Nataka twende neno kwa neno la Mungu moja kwa moja, tukawe na mambo mafundisho kidogo ambao nilianza siku ya Jumapili kwa ibada ya kwanza, na leo nimefundisha kwa ibada ya kwanza. Nataka niendelee na hiyo mafundisho siku hii ya leo, kisha nitakuwa na mfululizo wa kuendeleza katika ibada hiyo ya kwanza, na Bwana ataenda kutubariki. Ni mambo ya pesa, mambo ya pesa ndio nataka nizungumze. Nataka nisome mstari mmoja hapa katika maandiko, Wakorintho wa pili 8:9. Tasoma kwa Kiingereza. Wakorintho wa pili 8:9 inasema kwa Kiingereza, "For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was sick, he was rich, yet for your sakes he became poor, that through his poverty might become rich." Nataka nirudie mstari tena, Second Corinthians, the second book of Corinthians, chapter 8 verse 9. "For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that you might through his poverty become rich." Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno hili ambao tumesoma pamoja na kwa umoja mchana huu wa leo. Tunaomba tunapoenenda na kusemezana kupitia kwa maandiko haya, kanene na maisha yetu, kanene na kila mmoja wetu. Pokea sifa ni zako, heshima na utukufu milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Amen, amen. Basi nataka nishiriki kwa kifupi mambo ya pesa, kwa sababu pesa ni muhimu sana katika maisha yetu. Ninajua wengine wetu tunaposikia pesa ikitajwa tunakuwa on guard, tunaanza kuuliza sasa huyu mchungaji anataka kusema nini ama anatupeleka wapi? Amen. Nataka niseme kwamba ninakupeleka mahali. Amen. Nataka nikupeleke mahali mchana wa leo, kwa sababu ninaamini ya kwamba pesa ni muhimu kwa maisha ya kila mmoja wetu. In fact, vile tunavyoshughulikia mambo ya kiroho, tunastahili pia kushughulikia pia mambo ya pesa kabisa katika maisha yetu, kwa sababu pesa, tunahitaji pesa kila wakati. Tukiamka asubuhi tunawaza mambo ya pesa, hizi bili tulio nazo tutasaidiwa na nani kulipa nyumba, tutaweza kulipaje, tutaenda mjini namna gani, nauli itatoka wapi, pesa ya maziwa na mkate iko wapi, tutafanya nini? Pesa ni wazo letu kila wakati. In fact, wengine wetu tunawaza juu ya pesa zaidi ya kuwaza juu ya Mungu anayetupatia hizo pesa. Na kwa sababu ya hiyo ni muhimu sana kuelewa mambo yale ambao Mungu ameweka. Anataka wewe ukuwe tajiri. Utajiri kwa Mungu sio dhambi. Utajiri kwa Mungu ni ushindi ambao anapeana kwa watu wake, wale ambao wametembea kulingana na lengo lake na kulingana na kusudi lake ambao alimepeana kwetu sisi ikaweze kutusaidia. Anasema katika maandiko ya kwamba yeye Yesu Kristo, kisoma kitabu cha Yohana 10 na mstari wa 10, alikuja yeye ili tuwe na uzima na tuwe na uzima teletele. Uzima ambao uko teletele ni uzima ambao uko na afya njema, ni uzima ambao umeandaliwa kwa ajili ya kuishi na Bwana siku zote, ni uzima wa kuishi ukiridhishwa maisha yako, kila vizuri, kilala vizuri, kitembea vizuri, ukiwa umebarikiwa. Hiyo ndiyo maisha teletele. Maisha ambayo si teletele ni maisha ambayo bado haijajaa, haijakuwa iliyo na mahitaji, ni maisha bado haijakuwa imejaa vizuri. Na kwa sababu ya hiyo tunahitaji pesa kila wakati, na tusipozungumza mambo ya pesa, basi tunajinyima nafasi ya ufanisi katika maisha yetu, tunajinyima nafasi. Kwa hivyo tulazima tuzungumze mambo ya pesa mara kwa mara, Ili tukaweze kupata ile ambao Bwana anataka tupate. Wale tulikuwa nao asubuhi na Jumapili iliyopita, nilisema katika kitabu kitakatifu, katika Biblia kuna mistari zaidi ya 2000 inazungumzia juu ya pesa, juu ya ufanisi, na Mungu ametupatia mwelekeo. Alikuwa na konsani nyingi juu ya maisha yetu, hasa kwa mambo ya pesa. Tujue vile ambavyo tunaweza kuwa nazo, iko katika maandiko. Tujue vile ambavyo tunaweza kuzitunza, ziko katika maandiko. Tujue vile tunaweza kuzitumia tukiwa nazo, ziko katika maandiko. Kila kitu kimepeanwa katika maandiko, na tusipojifundisha mambo hayo, basi tunakuwa na shida, kwa sababu kile unajua kinakusaidia na kile ambacho haujui hakikusaidii. Na ndio sababu tunataka tuzungumze kwa kifupi siku ya leo, na Bwana ataenda kutubariki. Mahali tumesoma ni mahali ambapo Paulo alikiwaandikia Wakorintho. Ukitaka kujua vizuri, ukisoma kuanzia kifungu cha 7 hapo kuendelea mpaka kifungu cha 9, anazungumza juu ya kutoa, na akawaambia jambo moja, akawaambia ya kwamba Mungu wetu, Mwokozi wa maisha yetu, Yesu Kristo, aliacha ufalme kule mbinguni akiwa ni tajiri, kwa sababu yeye ndiyo mwenye vyote ambavyo vinaonekana mbinguni na ulimwenguni. Ukisoma Wakolosai wa kwanza kifungu cha kwanza mstari Wakolosai wa kwanza mstari wa 16, inasema vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana viliumbwa kwa uwezo wake Yesu Kristo na vikaumbwa kwa ajili yake. Na maandiko inasema hivi katika kitabu cha Hagai kifungu cha 2 mstari wa 8 ya kwamba fedha na dhahabu ni mali yake, na vyote ambavyo tunavyoviona Mungu ndio alioviumba, na vyote viko mikononi mwake. Hata pesa ambazo ziko mikononi mwetu ni mali yake, hata sisi wenyewe ni mali yake. Na maandiko inasema hivi, Yesu Kristo aliacha utajiri wake kule mbinguni, akaacha vyote, akaja hapa ulimwenguni, akaishi maisha ya umaskini. Alisema hata ndege wa angani wako na mahali viota vya kulalia ndani, mahali pa kulala ndani, wako na nyumba. Hata wale foxes wako na mashimo wanalala, lakini mwanadamu hana mahali pa kulala. Kwa sababu gani? Aliishi maisha ya ufukara, akaishi maisha ya umaskini. Si kwamba alikuwa hana lengo la kuishi hayo maisha, si kwamba alipenda umaskini sana, akapenda umaskini, haishi maisha ya umaskini. Hapana, hakupenda umaskini. Kuna kitu ambacho alikuwa anavunja, na kile ambacho alikuwa anavunja kiko katika kitabu cha Mwanzo 3:17. Hapo ndio tunaona kile ambacho Yesu alitaka kivunjike. Kuna laana ilitamkwa hapo, inasema hivi: kwa sababu tumekataa kufuata agizio la Mungu, basi mchanga huu ambao tunaolima umelaaniwa, na sisi wenyewe tutakula jasho letu. Hii inamaanisha nini? Asiyekuwa na jasho, asiyemwaga jasho lake, ama asiyefanya kazi, basi hatakula wala hastahili kukula. Na hapo ndio mahali ambapo umaskini ulianza. Hapo awali mwanadamu alikuwa anaishi vizuri. Adamu na Hawa alikuwa na shamba iliyokuwa imejaa utajiri, matunda na mito ambayo inapitisha maji ambayo ni masafi, mito nne. Kisoma utaona kuna mito nne. Mito ingine ilikuwa na dhahabu, ingine ikawa na mawe ya thamana. Alikuwa na utajiri wa kila kitu na vyakula vya kutosha, ng'ombe za kuchinja na mbuzi na kila kitu alikuwa nazo, maziwa na asali. Alikuwa na chochote, hakujua magonjwa, hakujua shida, Kujua maadui, aliishi maisha ya furaha kabisa, lakini wakati dhambi ilipoingia ikaingia na umaskini. Na kwa sababu gani? Kwa sababu mchanga huo ambao tunaokanyanga ndio unatoka kila kitu. Sisi wenyewe tumetoka kwenye huu mchanga, tuliumbwa kutokana na udongo. Mchanga ndio una kila kitu, vitu vya dhahabu, vitu vya dhamana vinatoka kwenye huu mchanga, lakini ukaja ukalaaniwa, kana tukaambiwa tutakula kutoka kwa jasho letu. Umaskini ukatangazwa. Na kwa hekima ya Mungu, kwa hekima ya Mungu, wakati Yesu amekuja hapa ulimwenguni, alikuja akiwa maskini kabisa tangu pale mwanzoni. Hivi tunangojea kusherehekea Krismasi hapa kanisani siku ya Jumapili, na kitu kimoja ambacho ni lazima tutakumbushwa siku hiyo ni kwamba Yesu Kristo mahali alizaliwa. Maandiko inasema alizaliwa kwenye holi ya ng'ombe, hakuwa na nyumba ya kulala, hakwenda Nairobi Hospital, hakwenda kule Aga Khan, hakwenda kule mahospitali yale matajiri wanapeleka wake zao. Alizaliwa mahali ambapo palikuwa mainzi yamejaa, yale mabuyu yamejaa, yale yanakaa mahali ambapo kuna uchafu wa ng'ombe na kuna maji maji yalikuwa pale, mahali pachafu kabisa. Hapo ndio mahali alizaliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa mahali pengine panapostahili yeye kuzaliwa. Hakuja na utajiri, alikuja na umaskini. Ili kwa sababu gani? Maandiko inasema hivi, ili wewe ambao unaishi siku ya leo, wewe ambao unaitwa kwa jina la Bwana, usiishi maisha ya umaskini. In fact, ukiishi maisha ya umaskini ni kama sasa unamdhihaki Bwana na kazi ile aliyofanya. Hakukuja ili tukawe maskini, alikuja ili tukawe matajiri, tukawe na wingi. Je, tunakuwaje masikini? Tunakuwa maskini wakati ambapo tumejawa na uhitaji, yaani ya uhitaji, kila kitu ambacho wewe mwenyewe unahitaji hauna uwepesi wa kukipata. Ukitaka kunywa chai hauna maziwa, ukitaka kula ugali hakuna mboga, ukitaka kulala nyumba inahitaji kodi, ukitaka kufanya lolote ni shida, watoto hawana mahali pa kusomea kwa sababu wewe hauwezi kuwalipia karo. Uko na uhitaji wa kila wakati, na sana sana pia unaomba, unakopa kopa. Hata ukionekana watu wanakutoroka, wanasema najua yule amekuja kunikopa pesa, wanaingia gizani. Hiyo ni umaskini. Roho ya umaskini inatawala. Simu zako zinaacha kupokelewa, hausikilizwi tena. Hata watu wakiwapigia ukiwa na habari njema, masikio yao wanatega masikio, wanajua tu kuna mahali utataja pesa, na kwa sababu ya hiyo wanaacha kusikia simu zako, kuchukua simu zako. Haleluya, haleluya. Na hiyo ni vibaya kwa ndugu ambaye ameokoka. Haleluya. Hiyo ni mbaya sana kwa dada ambaye ameokoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunafanya kazi na simu. Amen. Tunapigia watu tuwaombee, tunapigia watu tuwatie moyo, tunapigia watu tuwashawishi. Hiyo ndio kazi tunafanya. Haleluya. Na kama simu zako hazichukuliwi, basi wewe haumtukuzi Bwana. Bwana atukuzwi kupitia kwa umaskini wako. Haleluya. Kwa hivyo tunahitaji utajiri. Ni lazima, in fact ni lazima tuwe matajiri. Ni lazima, Mungu anataka kila mmoja wetu tuwe matajiri, tuwe na pesa za kutosha za kuhudumia maisha yetu, ya kufanya kazi yake, ya kusaidia wasiojiweza katikati yetu, ya kusaidia kazi ya kanisa, ya kusaidia watumishi wa Mungu. Tunastahili kuwa na pesa ya kutosha ya kusimama na mahitaji yetu na wale ambao wanaotutegemea, wale ambao wamewekwa wakae wakiwa wanatutegemea sisi. Tuko na wazazi, tuko na wake zetu, tuko na watoto, tuko na Wanakutegemea wewe ukae vizuri, uwe na vitu vya kuwapatia. Una watoto ambao wanakutegemea wewe wasome vizuri, waishi vizuri, na mambo yote haya yatatendeka ukiwa na pesa za kuwasaidia. Ikiwa hauna, watahangaika na watakuwa na shida, na ni hali ambayo haimpendezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu maandiko inasema hivi, katika maandiko inasema yule ambaye hawezi kutake care ama kusaidia familia yake, hata ni mtu ambaye hayuko kwa imani. Haleluya! Ni mtu ambaye hayuko kwa imani, hata na astahili kukula. Hiyo ndio maandiko inasema namna hiyo. Kwa hivyo we have a responsibility, wapendwa. Haleluya! Na responsibility moja ni kuwa tajiri. Ukiwa wewe maskini, unatunyima baraka zako, unanyima watu kile ambacho wanaweza kupokea kutoka mikononi mwako, unawanyima. Na unawanyima kwa sababu gani? Kwa sababu wewe hauna kitu cha kuwapatia. Na kwa nini umekosa kitu cha kuwapatia? Umekosa kwa sababu umekosa kufuata kanuni za Mungu za kuwa na utajiri. Umekosa kufuata kanuni za Mungu za kupata utajiri. Hiyo ndiyo shida ambayo tuko nayo, kukosa kufuata kanuni za Mungu. Na tunachukua wakati mwingi sana tukimwomba Bwana, tunaamka tunamlilia Bwana, Bwana sina chakula, hao watoto nitawalisha nini? Sina pesa ya kulipa kodi ya nyumba, sina sina hile. Unamlilia na Mungu anakuangalia tu, anauliza wewe sasa nikufanye nini? Nimekupatia kanuni za kutajirika, umekataa, umejipenda wewe mwenyewe, umeacha njia zangu, nitakufanya nini? Na kile ninaweza kukusaidia nacho ni kile ambacho tayari nimekupatia. Bwana ametupatia kanuni za kuweza kutajirika, na tusipozifuata, wapendwa, tutaomba sana. Takuwa unapanda mlimani, unakesha huko na baridi, na unashuka chini ya mlima. Ulipanda ukiwa maskini, unashuka ukiwa maskini. Lakini mtu ambaye haombi, anatembea na kanzu yake mjini, ametimiza kanuni za Mungu, unamwona anapita na ma V8, unamwona anakaa kule manyumba ya juu, anaishi maisha mama ambayo yameridhishwa na zile pesa ako nazo. Kwa sababu gani? Kwa sababu alitimiza kanuni za Mungu. Kanuni za Mungu hazina upendeleo. Ukitimiza, uwe ni mwaminifu, uwe si mwaminifu, utapata. Uwe ni mtu umeokoka, haujaokoka, ukitimiza yeye anatimiza. Anasema hivi katika kitabu cha Hesabu 13:23 mstari wa 19, anasema yeye si mwanadamu aseme jambo na akose kulitimiza. Lile alilolisema analitimiza. Hauwezi kumwomba kumfuata Mungu na ukamwambia Bwana, leo nataka tufanye hesabu na wewe, ulisema hivi na ukufanya, ulinidanganya. Mungu wetu huwezi kumweka katika koti ya wadanganyifu. Akisema anatimiza, asipotimiza ni wewe mwenyewe hukutimiza jambo fulani katika makusudio aliyoyaweka, lakini ukiyatimiza, yeye mwenyewe ni mwaminifu, anatimiza. Na leo nataka nigusie mambo machache ambayo ni muhimu sisi kuyajua ili tunapoendelea na mafundisho. Jambo moja ni kwamba, namba 1 ni kwamba umaskini haumtukuzi Mungu, wala Mungu hafurahii umaskini, kwa sababu umaskini unanyima watu wake nafasi nyingi za kuweza kujiendeleza katika maisha yetu. Unafanya watu wake wadharauliwe na kudhihakiwa. Maskini hana sauti, maskini hana heshima, maskini hana msaada kwa watu ambao anastahili kuwasaidia. Na kwa sababu ya hiyo, umaskini hauna sifa njema wala haumtukuzi Mungu. Na hiyo ndio jambo ambalo tunastahili kujua ya kwamba yeye Mungu wetu alijipeana Akaishi maisha ya umaskini ili uwe tajiri, na ukikosa kuwa tajiri, naye maandiko inasema hivi ya kwamba hiyo ni dhihaka, kwa sababu hauwezi kumtukuza Mungu na umaskini wako. Haukuzaliwa uwe maskini, haukuzaliwa, hakuna yeyote alizaliwa awe maskini. Tuko sote na chance kubwa kabisa cha kuwa matajiri. In fact, katika ukisoma soma na kuchunguza maandiko utakuta 80% tuko na chance ya 80% kuwa na utajiri na 20, only 20% kuwa maskini. Na msema nini? Nasema kwa watu 10, 8 wanastahili kuwa matajiri, wawili tu peke yao ndio wanastahili kuwa wako na uhitaji, na sio uhitaji ule wa chini kabisa, ni uhitaji ambao ni kiwango cha matajiri wale ambao tunaowajua hapa ndani ya hii kanisa. Amen. Uhitaji ambao ni kidogo kidogo, pengine anakula vizuri, analala vizuri, amevaa mavazi mazuri, hako sawa sawa, ukimwangalia hako sawa sawa, lakini ni maskini. Haleluya! Kulingana na ule utajiri, Bwana anataka kuinua watu wake. Haleluya. Kisoma mambo ya kale, baba zetu wa imani kina Ibrahim, kina Isaka, kina Yusufu, watu walikuwa matajiri, kina Ayubu, wote walikuwa matajiri, watu wa imani walitajirika kabisa, na sisi tunastahili kuwa matajiri zaidi ya wao kwa sababu tunaishi katika neema nyingine. Amen. Haleluya. Tunastahili kuwa matajiri kabisa. Kwa hivyo point number 1, maskini wetu hauna utukufu. Hautukuzi mwanadamu, hautukuzi Mungu, hausaidii yoyote. Ni njia moja ambayo ninasema ya kwamba ni ya ubinafsi, ya kujipendelea. Yaani wewe uko comfortable kabisa na umaskini wako, huoni wale ambao unaweza kuwasaidia, hauoni ile kazi ambao unaweza kufanya ukiwa tajiri, hauoni yale ambao unaweza kufanya ukiwa na wingi. Hiyo ni roho ambao haimtukuzi Mungu. Jambo la pili ya kuelewa ni kwamba hii roho ambao ilitangazwa pale katika shamba ya Eden, ile ambao ni roho ya umaskini, ile ambao iliachiliwa, ni roho ambao iko na nguvu sana, ni roho ambayo iko na nguvu, iko na nguvu, haiondolewi hivi hivi, haiondolewi kwa maombi, haiondolewi kwa kufunga. Kuna mambo mengine Yesu alisema hii roho ni lazima ufunge na uombe ndio iweze kutoka. Hii ambayo ni umaskini, hata ukifunga na ukiomba haitoki ng'oo. Utalala nayo, utaamka nayo, utatembea nayo na haitatoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu haitolewi na maombi wala haitolewi na kufunga, inatolewa na kanuni za Mungu. Ni a covenant requirement ambao itavunja hii roho ile ambao Bwana ameweka, amesema timiza hili na mimi nitatimiza hili. Covenant inaenda namna hiyo, ni hali ya kutimiza. Timiza hapa na mimi nitimize hapa, tenda hili na mimi nitatenda hili. Na hiyo anaisimamia kwa mwenye haki na asiye haki, akitimiza tu upande wake vile Mungu amesema, basi Mungu na yeye anainuka anatenda ile yake. Na ndio tunasema, unajua tunasema pesa inaenda kwa wale ambao wako na pesa. Si ushasikia msemo namna hiyo? Pesa inavuta pesa. Si mambo ya pesa inavuta pesa, wala sio pesa inaenda kwa yule ambaye ako nazo. Kuna mambo ambao yametimizwa, kuna mambo ambayo, kuna covenant ambazo zimetimizwa na huyo ambaye hako na pesa, huyo ambao pesa inamwelekea. Kuna kitu ambacho ametenda, kuna mahali ambapo alisimama na akasimamia vizuri, na vitu sasa vikaachiliwa, na vilivyoachiliwa vinaendelea na kuflow na kuflow na kujazwa na kujazwa na kujazwa. Akiamka baraka zinakuja, anasikia ile mbuzi yake imezaa mapacha, ile ng'ombe yake imezaa, anasikia ya kwamba kule kumekuwa na ukame katika mahali analima, lakini shamba yake bado iko na Chakula haijasikia jua. Kwa sababu gani? Kuna mahali ambapo Bwana aligusa, kuna mlango ambao Bwana alifungua kwa ajili yake, na huo mlango ambao Bwana amefungua, na tunasema ya kwamba mlango ambao umefunguliwa na Mungu hakuna awezaye kuufunga. Hautafungwa kwa sababu umezeeka, hauna nguvu za kufanya kazi. Bwana anaendelea na kuachilia neema na baraka, kukujaza kila neema, ukuwe na wingi. Kwa hivyo ni lazima ukajue ni mambo na kanuni, ni mambo na kanuni ambao tumepewa, ndio itakutajirisha, ndio itakutoa mahali ulipo. Kanuni za Mungu. Na kanuni moja iko kwa Luka 6:38 inasema, give and it will be given to you. It will be given to you, a good measure, pressed down, shaken together and running over, will be poured into your lap. For with the measure you use, it will be measured to you. Ni lazima ukaikamate hiyo kanuni kabisa vizuri. Peana na wewe utapewa, peana na wewe utapewa, peana na wewe utapewa. Usipopeana basi hautapewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kanuni iliwekwa na Bwana mwenyewe. Usipopeana hautapewa. Hata kwa maisha ya kawaida, maisha ya kawaida ile ambayo tunaishi, watu wanajua ya kwamba mtu ambaye ukienda ukimwomba chumvi hawezi kukupatia, ukienda ukimwomba kasukari kidogo hawezi kukupatia, ukienda ukimwomba lolote lile hawezi kukupatia. Naye akija kwako akiwa na hitaji hautampatia. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni mtu ambaye hapeani, hapeani. Na kwa sababu hapeani, kuna kanuni ya yule ambaye hapeani. Maandiko inasema hatopewa, hatopewa kwa sababu kuna kanuni ya Mungu ameweka. Kwa hivyo njia moja ya kutajirika, njia moja ya kuwa tajiri ni kujituni tu mwenyewe, ukawe ni mpeanaji. Unapeana nini? Unapeana pesa yako, unapeana heshima yako, unapeana wakati wako, unapeana amani yako, unapeana upendo wako, unapeana kila kitu ambacho uko nacho. Na maandiko inasema kile ambacho unapeana ndicho ambacho utapewa. Kipeana pesa utaweza kuvuna pesa, kwa sababu ni kanuni ya Mungu. Na Paulo aliweza kusema namna hii. Kuna mstari unasema hapo katika kifungu cha 8 ya kwamba yule ambaye moyo ukiwa umejitoa kupeana, ukiwa moyo wako umejitoa kupeana, basi haijalishi ni kitu gani ambacho unapeana. Moyo ukiwa umejitoa kupeana, kumaanisha kama moyo wako umekuelekeza kunipa shilingi 100, ukinipatia hiyo inatosha, inaridhisha. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu si habari na kile kiwango, ni habari na moyo wako. Amen. Ni habari na moyo wako, moyo wako kile unapeana. Amen. Haleluya, haleluya. Kile unapeana. Kwa hivyo kila mmoja wetu ako na nafasi ya kupeana, ako na nafasi, kwa sababu si habari na kiwango. Amen. Si habari na kiwango, si habari na kiwango, ni moyo. Moyo wako uko namna gani? Unataka kupeana, uko na moyo gani na moyo gani? Kuna kitu unaweza kupeana hata kikiwa ni kikubwa, kikawa hakina baraka, kwa sababu umepeana na moyo mbaya wa dhiaka. Amen. Lakini ukipeana na moyo wa upendo, moyo wa upendo, hata kama ni shilingi 20, umekuja umempatia mchungaji. Huwa ninasema kuna ndugu mmoja tulipoanza hii kanisa tulikutana tukiomba usiku pale kwa kesha pale kanisa kule juu, hata tulikuwa hatujahamia kwa hii nyumba nyingine, hii tulikuwa nao kubwa, na akanipatia shilingi 100, kaniambia, "Pastor, nenda ukakunywa soda." Nilifurahi sana, furahi sana, haleluya, furahi kabisa, hata leo sijasahau hiyo 100, na nimepewa na wengi, nimebarikiwa sana sana sana, lakini hiyo 100 haijawahi toka ndani ya moyo wangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa ni pesa ya kwanza kama mchungaji wa kanisa hili kupewa kama mchungaji. Haleluya, haleluya, kupewa na jina ya mchungaji, kuambiwa mchungaji, nenda ukakunywe soda. Haleluya.
Nilifurahia sana hiyo 100 na sijawahi kumbuka, nilisahau. Haleluya. Kwa hivyo naweza kupeana hata shilingi 20 na ikawa na maana kubwa sana. Haleluya. Ikawa na impact kubwa. Ona Yesu vile maandiko inasema at one time alisimama tu kando ya kikapu watu wakitoa sadaka, na kukaja mama mmoja akiwa na senti 2 tu, na hizo ndio alikuwa nazo kabisa. Moyo wake alikuwa ashao sacrifice, ilikuwa ni sacrifice ya moyoni, ana kitu kingine. Moyo wake aliweka, ni moyo wake aliweka kwa ile basket. Yesu akasema hai, tulieni kwanza, tulieni. Haleluya. Kasimamisha wale walikuwa wanakuja pale, kwa sababu hakuona zile senti 2, aliona moyo wa yule mama. Haleluya. Kwa hivyo haijalishi, na kwa sababu ya hiyo kila mmoja wetu ako na nafasi ya kupeana. Ndiposa afanye nini? Yule ambaye anayeona matoleo yako, yule ambaye anayeona unaweza kunipea mimi na nikakosa kukupatia. In fact, ukaja siku ingine ukifikiria kwa sababu ulinibariki, ulinipatia kitu, ukaja ukaniambia uko na shida nikusaidie, nikakataa kukusaidia. Hiyo ni mwanadamu, lakini kuna Mungu yule ambaye anaona ukarimu wako na anaangalia kulitimiza neno lake, anaangalia anasema huyu ni mtu anayetoa, ni mtu anayepeana, anatuma malaika, namwambia kimbia, kimbia kwa Kornelio. Kuna maandiko iko katika Matendo ya Mitume 10, hapo ukisoma kuna mtu ambaye maandiko inasema alikuwa ni mwombaji, alikuwa ni mtu ambaye ni mkarimu, alikuwa ni mtu mwenye haki, na maandiko inasema siku moja mbingu ilifunguka kwa ajili yake, akatumwa malaika, akatuma malaika. Ni maombi yangu kwamba malaika atatumwa kwa sababu ya kutoa kwako, kwa sababu ya kupeana kwako, kwa sababu ya ukarimu wako. Malaika atatumwa kwa ajili ya maisha yako. Hadi akija amebeba kitite cha baraka za Mungu juu ya maisha yako, kitite cha afya njema kikiwa ndani hapo. Kwa hiyo kitite cha furaha na amani kikiwa hapo ndani, na kitite cha utajiri kikiwa hapo ndani, kwa sababu Mungu wetu akiamua kukubariki anakubariki na vyote ambavyo unahitaji na vile ambavyo hauhitaji. Maandiko inasema wakati Solomoni alianza kutawala, alimwambia Mungu, nipatie tu hekima ya kutongoza hao watu wako. Na hakupewa hiyo peke yake, alipewa hekima, akapewa na utajiri na akapewa na mambo mengi. Mungu wetu ni Mungu wa kuongezea. Upate kitite, kitite ambacho kimejaa baraka za Mungu, kimejaa amani, kimejaa mambo makubwa, kuheshimiwa na mambo mazito mazito zikiwa hapo ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kupeana kwako kumegusa mbingu. Maandiko inasema Cornelius alikuwa ni mtu hako na tabia fulani, na hiyo tabia yake ilikuwa ni ya kutoa, ilikuwa ni ya kupenda watu, kusaidia maskini, ilikuwa ni tabia ya kuomba, ya kuabudu Mungu. Hata hakuwa mwana wa Israeli, hakuwa mtu ambaye ni wa Myahudi, alikuwa ni Mroma, na akawa pia ako na tabia ya kumcha Mungu. Na kwa sababu ya hiyo mbingu ikaangalia, katazama kwa muda, kaangalia huyu mtu ni huyu amekimbia, ametoka kazini, ametoa ile koti yake iko na mabaji huku ya cheo cha jeshi, ameweka chini, amevaa sijui ni gunia ama amevaa kanzu, amekimbia mahali pake anapoabudu, amepiga magoti, ameinua mikono, anaabudu. Akitoka hapo nje, kuna maskini wanajua huyu mtu ni mkarimu, na alalamiki akisema huyu maskini naye amenichokesha, anampea, anambariki. Wakija nyumbani maziwa ni haya, wakija nyumbani asali ni hii. Mbingu ikaguswa, mbingu ikaguswa, malaika kaambiwa kimbia pale chini pale pale kuna mtu anaitwa Kornelio, nataka kaende hapo na Peter akaitwe aje awafundishe hao watu. Sitaki niwakose kule mbinguni, sitaki niwakose mahali ambapo tutakuwa tunakaa meza moja, ataka wawe hapo. Kaenda wakahubiriwa. Maandiko inasema hata Haijaisha ile ambayo Peter alikuwa anasema walijawa na Roho Mtakatifu wakaanza kuongea na lugha mpya. Kwa sababu gani? Ukigusa mbingu na kutoa kwako, mbingu nayo ina respond. Ina respond kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kanuni ya mbingu ya kutimiza, na kanuni ndio hii: toa nawe utapewa, toa nawe utapewa. Kuna maandiko mengine yako katika Malaki 3:10, na tunaposoma haya maandiko akili zetu zinatupeleka ya kwamba hii ni habari ya mchungaji tu anataka mafungu. Si habari na mchungaji, ni wewe ambao unahitaji kusaidiwa. Mungu ako na njia nyingi za kulisha watumishi wake kando na mafungu. Elisha alilishwa na ndege kule mtoni, hakupelekewa mafungu kule na wana wa Israeli. Yule mama aliyokuwa mjane kule Israeli hakulishwa na mafungu. Mungu aliweza kujaza kopo lake akajaza. Hapo na njia nyingi, ni mstari wa kutusaidia. Na maandiko inasema hivi: bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessings that there will not be room enough to store it. Hiyo ndio kanuni ingine ambayo imepeanwa. Peana fungu lako la kumi, peana sadaka lako katika nyumba ya Mungu, peana mahali ambapo unalishwa, peana sadaka na fungu, uone kama Mungu mwenyewe hatafungua milango ya mbinguni na achilie baraka ukose mahali pa kuziweka. Wengine tunataka hizo baraka bila kutoa. Haleluya, haiwezekani ng'o, hata ukaomba ukatoa jasho la damu, haipatikani. Haleluya, haipatikani. Kwa sababu gani? Mungu amefungwa mikono na kanuni zake. Najua kanuni hufunga mtu. Haleluya, kanuni hufunga mtu. Hiyo ndio kitu mfalme alifungwa, yule mfalme wa kule Babylon alifungwa na kanuni ile aliweka, akasema kila mtu ambaye asioabudu hii kinyago atachukuliwa kwamba amehasi na atatupwa kwenye shimo la simba, tundu la simba. Haleluya. Na akawa anapenda Danieli. Danieli anampenda kabisa, lakini amefungwa na nini? Amefungwa na kanuni zake zile alizoziweka, sheria. Amefungwa na sheria, na Mungu amefungwa na sheria. Hata ukamlilia namna gani, atakuelekeza tu kwa maandiko. Nasema timiza kanuni niliyoweka. Haleluya, timiza kanuni nilizoziweka. Wengine watasema mbona tunaona wengine ni matajiri? Unajua tunazungumza mambo ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Tuzungumze ufalme wa giza. Wale wa gizani wanajua zile kanuni zao wanaendesha huko. Amen. Haleluya. Si wanajua? Sisi tunaongea juu ya kanuni zetu sisi watu waitwao kwa jina la Bwana. Maandiko inasema leteni zaka zenu na sadaka zenu katika nyumba yangu, muone kama mtakosa kupokea baraka, kose mahali pa kuziweka. Si ni kanuni rahisi tu. Umepewa 10, peana moja. Kwani kuna shida gani kupeana moja? Haleluya. Haleluya. Kwani 9 hazikutoshi? Hiyo moja ndio itatimiza mahitaji yako. Hiyo moja ambao unataka lazima pia uwe nayo, na inakunyima mambo mengi sana. Hiyo shilingi moja, hiyo shilingi moja ambao unataka kuibana, hiyo ndio ambayo inaleta shida kabisa. Na ninajua kwamba hiyo ndio kitu ambacho shetani ametufunga nacho. Tunaona kila wakati hatuna ya kutosha, na tunakosaje kuwa na ya kutosha? Ni kwa sababu ile ndogo tuko nayo hatuko waaminifu kwa hiyo, na kwa sababu ya hiyo tunakuwa na msururu wa uhitaji. Tukiamka asubuhi kuna uhitaji, na zaidi ya yote yule ambaye ni mharibifu hajakemewa, hajafungiwa, anakuja na magonjwa, anakuja vitu ambavyo vinahitaji pesa kila wakati. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kanuni hazijatimia katika maisha yako. Amen. Haleluya. Kuna kanuni hazijatimia. Kuna kanuni hazijatimia katika maisha yako. Nilikuwa nafanya na mama mmoja na alikuwa ni bosi wangu. Haleluya.
Kwa ni bosi wangu. Na mwisho wa mwezi ilikuwa si mtu ambaye ameokoka, si mtu ambaye ni Mkristo. Mwisho wa mwezi naona ako na tule tubasha tudogo, tule tudogo twa kaki. Ako na twingi hapo, anaweka, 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 anaweka kwa pesa kwa tubahasha na anaweka kwa drawer yake. Kamuuliza, sasa hizi ni mambo gani unafanyanga? Haleluya. Kaniambia hizi pesa ni za watu huwa ninawasaidia. Haleluya. Za watu ambao huwa ninawasaidia. Wanajua kanuni za Mungu. Peana na watapewa. Na nafikiri ndio sababu alikuwa yeye ni bosi wangu. Haleluya. Kwa sababu Mungu pia anaendelea na anaweza kuinua mataifa ukiwa hapo wakakuketia, kwa sababu anataka watajirike. Kuna kanuni ambao wamefuata, na unaanza kuuliza Mungu, kweli huko niona mimi ambaye ni mtoto wako, huko niona unainua huyo mtaifa hapa hawe tajiri wangu? Ana unaona unaajiriwa pia na mtaifa, anakutesa kabisa, na wewe ndio kumbe unastahili kumwajiri. Maandiko inasema hivi, ukisoma kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu ya Torati 28, ya kwamba sisi tutabarikiwa na tutakuwa watu ambao ni wa kukopesha, si wa kukopa, watu ambao wameridhishwa mioyo yao, wana vitu vya kupeana kwa mataifa, kuwabariki, kuwaajiri. Lakini sasa sisi tumeshindwa na kufuata na kanuni za Mungu wetu, na kwa sababu ya hiyo tunaishi maisha ya umaskini. Tunapitia mjini tunasema angalia hizi manyumba tunaziona hapa Eastleigh imebadilishwa na Wasomali. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuja na pesa wakajenga magorofa. Kienda kwa miji mingi ya Kenya, manyumba makubwa ukiona, mengine utaona na utakuta ni ya Wasomali. Kwa wametoa pesa wapi? Wana kanuni ambazo wanazijua, wanazielewa, ulipewa wewe na ukuzifuata, na kwa sababu wanazifuata diligently and religiously, Mungu hana budi ya kutimiza upande wa kwake. Nakuta wewe ambaye unayemwabudu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, unakuta wewe unabaki pale ukihangaika ukiwa hauna kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu haukufuata kanuni za Mungu wako. Haleluya! Kanuni za Mungu wako. Anasema nijaribu kwa hii, nijaribu, nijaribu. Mtu ambaye anakuambia nijaribu, sio mjaribu tu. Haleluya! Sio mjaribu uone. Jaribu uone, jaribu uone kama utaishiwa, kama utakuwa maskini. Mimi nilianza kutoa mafungu ya 10 miaka mingi sana iliyopita. Haleluya! Miaka mingi. Na sijakosa mkate. Sikai kama nimekosa mkate, ama sivyo? Sinaendelea tu. Yaani hiyo mafungu haijanifanya maskini, haijaniondoa mbali sana. Amen. Haleluya. Ati kwa sababu nimetoa mafungu ama nikakosa furaha na amani ama kukula. Nimekula tu vitu zile zinawekwa mezani nafagia. Mungu naye anapea watu wale wanatoa mafungu appetite. Hata ikiwa sima imepikwa ile iko na mayai ndani. Si ni mayai ama inaitwa nini? Ile iko na nini ndani. Kwengine ni kugumu, kwengine ni kwepesi. Unatandika tu, unatandika na sukuma imewekwa chumvi hapo. Unatandika, unasema Bwana, asante kwa baraka zako Bwana. Asante Bwana. Haleluya. Na unazikula na unaendelea, haupungui wala uongezeki, na afya yako unaendelea tu, unatembea uko gangari kila wakati, kwa sababu Bwana hupeana kitite. Kitite cha Bwana kimejaa kila baraka za kila aina. Kuna utajiri hapo ndani, kuna hekima hapo ndani, kuna baraka za kila aina ambazo anazopeana. Macho yake ikikuelekea tu, ikikuelekea, haupokei kile ambacho umepanda peke yake, anakupatia na vingine, anakupatia furaha yake, anakupatia amani yake, anakupatia ushindi wake, anakupatia kila kitu ambacho kitasababisha maisha yako ukayafurahie. Anakupatia kwa sababu gani? Kwa sababu imempendeza Bwana kwa uaminifu wako. Amen. Imempendeza Bwana. Impendeza Bwana. Ndio naona kila wakati tuko vile tulivyo. Haleluya. Haleluya. Tuko hivyo kwa sababu kuna kitu ambacho tunajaribu sana kutimiza mbele za Bwana. Haleluya.
Haleluya. Na tunatembea tu, tunaishi tu. Saa ingine tumeishiwa na tunaendelea. Haleluya. Saa ingine tuko na vitu vizuri vya kufurahia, navunja mbavu ya mbuzi. Saa ingine unaionea tu kwa buchari ukipita, naona kuna vitu naona zimeanikwa pale, lakini tutashughulikia siku nyingine. Haleluya. Na hivyo hivyo maisha yanaendelea, furaha ya Bwana, amani ya Bwana, ushindi wa Bwana naendelea katika maisha yetu, na Bwana amekemea yule mharibifu. Watu wakikimbia hospitalini, najikuta wao nakula aloe vera, natandika glasi ya aloe vera hapo, fanya haleluya, na natingiza kichwa, maumivu inapotea, naendelea kwa huduma. Haleluya, naendelea na kazi ya Bwana. Hiyo ni neema kubwa. Wengine wakiumwa namna hiyo, wakuta kule Aga Khan wamewekwa zile mashine za kubreathe. Kwa sababu gani? Kuna mharibifu hajakemewa, na watauza vitu walionunua na pesa ile ambao walikosa kumtumikia Bwana nazo. Mashamba yanauzwa, ng'ombe zinauzwa, shida zinaingia, manyumba yanabomoka. Hivi tunasikia manyumba yanabomoka kule Nairobi na sehemu nyingine. Mtu amejenga ghorofa 8 inakuja chini na inaumiza watu. Hasara imeingia na kesi ziko kotini. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mharibifu hajakemewa. Kuna mharibifu hajakemewa katika maisha yake. Haleluya, haleluya. Maandiko inasema hapo Malaki 10 hapo 3:11 inasema ya kwamba tukifanya hivyo, yeye Mungu atakemea yule mharibifu. Atakemea yule mharibifu. Haleluya. Hiyo shilingi moja ambayo unaizuia, hiyo shilingi moja inaweza kuleta gharama ya 200,000 ama 2,000,000 kwa sababu mharibifu hajakemewa. Na hapo ndio shetani anataka akuweke pembeni, uhangaike kabisa. Ukiwa hapo uko na bili ya 2,000,000, haujui utaifanya nini. Kumbe ungekuwa mwaminifu kwa ile shilingi moja kwa 10, Bwana angekemea yule mharibifu na mabaya hayangekupata. Tunastahili wapendwa kujua mambo haya na kujua kwamba wakati tunasema kuwa mwaminifu kwa fungu la 10, si kwa sababu ya kwamba tuko na njaa ama tunataka kutajirika kutoka kwa mafungu yako ama tunataka kufanya mambo makubwa. Hapana, tunataka usaidike wewe mwenyewe, usaidike. Ukiwa mwaminifu, Bwana atakusimamia. Ukiwa wewe unajua ya kwamba kuna kanuni za kukusaidia na usimame nazo, zitakusaidia wewe na zitasaidia familia yako. Ukipata hiyo funuo, maandiko inasema kwa Kumbukumbu la Torati 29 na 29 inasema siri ni za Bwana, na hizi ndio siri ambao ninawaeleza. Na inasema ya kwamba yule ambaye siri ambazo zimefunuliwa ni kwa ajili yetu, zitatusaidia sisi na zisaidie watoto wetu. Hii ni siri ya kukusaidia wewe na watoto wako, kwa sababu imefunuliwa. Bwana ametamani ukaelewe, kuna kanuni uzifuate, usizifuate, yeye mwenyewe ameshakueleza. Si habari na mchungaji, si habari na kanisa, si habari na kutaka mapato yako, ni habari na wewe kufuata kanuni za Mungu kama unataka kutoka mahali ulipo. Na mimi nataka Bwana akusaidie, kwa sababu tunahitaji matajiri katika kanisa hili. Mahali ambapo tunaenda mahali ambapo tunahitaji matajiri, si wa kutoka nje, wa kutoka hapa ndani, watu ambao wameelewa kanuni za Mungu na wamezishika na wanatembea nazo, na kwa sababu ya hiyo Mungu anaachilia baraka. Tutakuwa watu ambao si wa kuomba lolote hapa. Tutakuwa wewe unakuja unaangalia hii kanisa inahitaji nini, unaenda unaleta maskrini hapa, tunahitaji maskrini hapa, tunahitaji kamera za kutusaidia. Kiangalia zile tunaweka kwa mitandao, utakuta picha zetu sio mzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna kamera nzuri ya kufanya kazi ya Bwana. Tunahitaji kumaliza hii project. Kwa hivyo Matajiri wa hapa ndani, si wale wa nje. Wa nje watatupimia, lakini wa hapa ndani watafanya na mioyo yao. Na mimi ni maombi yangu ya kwamba 80% ya kila mshirika wa kanisa hili Bwana akamuinue, akawe na wingi, kawe na utajiri. 80% ikawe hapa. Tuko na shida ya kuweka gari pale nje, wengine wao wanatafuta ndege zao watapaki wapi, kwa sababu wale ambao watakuwa wameinuliwa zaidi watakuwa na mahelikopta ya kuja kwa ibada. Haleluya, ya kuja kwa ibada. Haleluya. Kwani helikopta zinatoka wapi? Si watu wanaendesha tu, ama sivyo? Haleluya. Watu wako nazo. Juzi nimepita tu hapa Lukenya nikaonyesha nyumba ingine, nikaambiwa pale kuna mtu ako pale, yeye ako na helikopta yake na ya mke wake, na nikaziangalia nikakuta ziko. Haleluya. Na nikasikia vizuri, maana ilikuwa ni pande hii ya Ukambani. Nikajua sasa hiyo inaenda hivi inakuja hapa kwetu. Haleluya. Haleluya. Tuone wadada hapa wakipaki helikopta yao hapo, sijui tutawatengenezea wapi. Tutauliza hao architect tuko nao hapa kama tutawajengea juu mahali pa kuziweka. Haleluya. Magari chini. Si ni sawa? Si ni sawa? Na si ngumu, haihitaji elimu, inahitaji tu kufuata kanuni za Mungu. Haleluya. Kwa hivyo nataka Bwana akusaidie wewe ambao uko hapa, ukawe na makusudio. Na makusudio ambao ninakusihi uwe nayo ni makusudio ya kuwa mwaminifu na zaka na sadaka. Si kwa sababu kanisa inakuhitaji, ni kwa sababu ya kwamba Mungu anataka akubariki. Amen. Anataka kutimiza kanuni zake juu ya maisha yako. Na sisi kama kanisa tunataka kuwe na wingi, kazi ya Mungu isonge mbele. Mambo mengi yanaendeshwa na pesa. Yale ya kuendesha na pesa, tuendeshe na pesa kutoka mfukoni kwako. Amen. Na mchungaji pia naye habarikiwe. Mchungaji, unajua uko na responsibility ya kuhakikisha mchungaji amekaa vizuri. Hiyo sione kama ni mchezo. Haleluya. Sio kweli, lazima useme. Si maandiko iko. Ni lazima ukashughulikie Mlawi, kapeleke kwa Mlawi. Si ni sawa sawa? Mlawi umpelekee hata kama ameshiba. Ukikosa kumpelekea unakosa ile neema imewekwa juu ya maisha yako kwa sababu ya kulisha Mlawi. Haleluya. Hii ni mambo ya kawaida na stahili kuwa najua. Hizo siku zote ambazo hujalisha Mlawi, Mungu anajua tu. Si ni sawa? Anajua hizo siku. Anajua. Na si kwamba Mlawi alikosa chakula, lakini Mungu si anajua. Kuna kasehemu ambao akaja kamilika katika maisha yako. Amen. Haleluya. Wale werevu wanajua kushughulikia Walawi. Siku moja nikakutana na dada moja, kaniambia, mchungaji, twende nikakununulie kiatu ya huduma. Nikaenda nikanunuliwa kiatu, sio hii, na nikafurahia kwa sababu nimenunuliwa kama Mlawi. Amen. Haleluya. Na nimepambwa sana, nimepambwa, si kwamba sipambwi, lakini wewe kama hujanipamba, si umekosa ile neema yako. Wale wanapamba kwa sababu wanajua kuna neema inapatikana. Ile kikombe tu ya chai, mchungaji kunywa chai ina maana nyingi sana mbele ya macho ya Mungu. Amen. Haleluya. Kuna kitu kinatikiwa, kuna kitu kinawekwa tiki, natikiwa tu hivi, natikiwa. Ameshughulikia Mlawi wangu, ameshughulikia maskini hapo kijijini. Na ulimpatia tu mahindi kidogo kwa sababu umevuna, akamwambia nenda hii ukachome, naona kwanza hukulima. Anaenda anachoma hapo nyumbani akifurahi, anakula mahindi ya kuchoma na anateremsha na maji, hata hana chai, anateremsha, kunawekwa tiki. Hizo ndio mitiki iliwekwa ya Cornelius, malaika akatuma, kashuka, kaja na baraka za kutosha. Haleluya, haleluya. Na hii ni ya kila mtu, hata mtoto wa shule. Mtoto wa shule, nimeona watoto wengine wanapakatwa hapa, wako katika listi ya wale ambao Wanatoa mafungu. Wazazi wao walijua kutolea watoto wao mafungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua kuna neema inastahili kuachiliwa juu ya maisha ya watoto. Wewe ambao unasoma unasema sina kazi, na unapata pesa, wakati mwingine unapewa na mzazi shilingi 100, si uweke tu, uweke moja mahali, ama usipoweka mahali ujinyime mwezi, siku moja tu ya mwezi, hiyo 100 useme nitatembea kwenda shuleni na nitakosa lanchi, niweke hii nikatoe fungu. Uwe na desturi ambayo itafanya milango ya mbinguni ifunguliwe. Uwe na hiyo kusudi la Mungu la kumtumikia. Na ninajua ya kwamba Mungu hana mtoto, hana mtu mzima, hana mzee, hana mama, hana kijana. Anataka kanuni zake zitimizwe. Haijalishi imetimizwa na mtoto, haijalishi imetimizwa na mtu wa ulimwengu, haijalishi imetimizwa na nani, ikitimizwa na yeye anasema kimbia sasa, nenda hida ufungue ile mlango, baraka zimiminike, ama malaika. Sasa wewe kimbia mwenyewe ukaweze kupeleka hiyo ujumbe kwa huyu. Alipeleka ujumbe, uliletwa. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia nafikiri ni 35, maandiko inasema kuna watu walikuwa waaminifu, walikuwa wanaitwa familia ya Nadabu ama ni nani? Alikuwa anaitwa nani? Ambao ilikuwa ni watu ambao wameshikilia kusudi la Mungu, sheria za baba yao miaka 200. Na kwa sababu ya hiyo Mungu akawajaribu siku moja kupitia kwa Yeremia. Walikuwa wameambiwa wasiwahi kunywa pombe, wasiwahi jenga manyumba, wasiwahi fanya mambo haya, na wakashikilia zaidi ya miaka 200. Na kwa sababu ya kwamba walishikilia, Mungu akatuma mtumishi wake kwao, akaenda akawaambia hivi, kwa sababu ya kushika amri ya baba yenu, mimi hapa hamtawahi kosa mtu wa kusimama mbele ya kiti changu. Mungu akaguswa. Haleluya. Mungu anaguswa na uaminifu. Mungu anaguswa na uaminifu. Haleluya. Alikuwa anaitwa Jonadabu. Haleluya. Haleluya. Mungu anaguswa na uaminifu wako. Hata kama ni kafungu tu, fungu la tembo ya uaminifu. Haleluya. Ni zaidi ya milioni ambao haina uaminifu ndani yake. Kuwa mwaminifu, toa mafungu. Bwana anakuhitaji ufanye hivyo. Kanisa inahitaji pia hiyo mafungu. Yafanye kazi ya Mungu, na watu wako wanakuhitaji wewe uwe tajiri, usaidie extended family, saidie wazazi, uwe ni wa baraka. Amen. Na unaweza kujifungia hiyo mlango kwa kukosa kuwa mwaminifu. Amen. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Hiyo umesikia kama ni ya kujitakia makuu mimi. Si ni yako ama sivyo? Ni yako, ni yako, hiyo ni yako, si yangu, ni yako. Mimi nang'ang'ania upande wangu kuwa mwaminifu na mafungu. Na ninatoa mafungu. Haleluya. Haleluya. Natoa mafungu. Unajua, wacha nikwambie siri. Wacha nikwambie siri, wewe hujui. Haleluya. Maandiko inasema wakati ambapo Abraham alikutana na Melchizedek, kisoma kitabu cha Mwanzo na pia kisoma Waibrania, alipeana fungu la 10. Kwa sababu gani? Kwa sababu alitambua ya kwamba yule ambaye amekutana naye, Abrahamu alitambua kwamba yule ambaye amekutana na yeye ako na neema nyingi, ni wa kiwango cha juu. Yule wa chini huwa anatoa fungu kwa yule aliye mkuu, na yule ambao ni mkuu amewekwa hapa kwa kanisa ni mimi. Ndio maandiko inasema, ndio naona wachungaji ndio wanapokea fungu la 10. Si kwamba iko kwa maandiko, iko kwa maandiko. Haleluya, iko kwa maandiko, inakuwa namna hiyo. Na ukipeana unabarikiwa. Akitamka baraka kwa sababu amewekwa kwa hiyo kiwango, ako na hiyo mafuta, akitamka hiyo baraka nawe unaipokea. Mungu wetu anaenda na kanuni zake na anaheshimu kila mmoja mahali amemweka. Hata kama ni kuhani, kuna role ya kuhani anafanya, kuna roho ya nabii anafanya, kila mmoja ako na mafuta Ambao Mungu amepeana katika maisha yake. Ndio maandiko inasema lete zaka zako katika nyumba yangu. Analeta kwa nani? Kwa mchungaji. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Na ukipeana naye Bwana anakumbuka ya kwamba ulifanya. Si ni hivyo tu? Si ni hivyo? Kwa hivyo tunastahili kuwa tajiri. Nimechukua tu pointi mbili ambazo tumepitia na tutaweza kupitia zingine, ziko nyingi sana, lakini sana sana nitapitia wakati wa ibada ya kwanza ile ya Kiingereza asubuhi, na Bwana atatusaidia. Amen. Haleluya. Na mafundisho mengine kama haya tunafundisha kwenye semina, lakini sasa nataka ni penye penye kidogo, pengine mara moja kwa mwezi, na kile tunahitaji ya mafundisho. Kwa hivyo tie bidii kama utaweza kupatikana ibada ya kwanza. Mafundisho huwa inaanza saa 4 kamili, ibada ya kwanza for 30 minutes, alafu tunakuwa na wakati wa maombi. Unaweza kuja ndio upate yote, tukimaliza uwe hakuna kitu umekosa cha kukusaidia. Tunataka matajiri hapa, na wewe unaweza kuwa, hata kama uko na miaka 80, hata kama uko na miaka 70, Mungu haendi na miaka, anaenda na kanuni zake. Amen. Kitimiza anatimiza upande wa kwake. Umeona watu wamekuwa matajiri wakati wanaenda kwa kabisa, meno hakuna, sasa ndio nyama zimeanza kupatikana kwa wingi. Hawana nguvu za kuvunja mifupa, lakini sasa Bwana amewatembelea. Si ni sawa? Wewe ambao umeko hapa, najua umepata kitu, nataka tuombe. Na pengine unasema, Bwana, ninajua ya kwamba hii neema ninahitaji hii neema ya kusimama na mafungu, ya kuwa mwaminifu, ndio milango yangu ifunguke. Nataka tu nikuombee, nakuombea tu hiyo neema ya kuwa mwaminifu na kusimama na mafungu. Wengine tunapanga, tunasema hai, hii ujumbe hii umenisaidia, sasa nitaanza kutoa mafungu. Na ukifika tu pale nje unasahau. Na hapo tu utabarikiwa tu pale pale barabarani, barikiwe na 1000, ambiwe hii ni nenda tu kafanye kitu, na unasahau kutoa 10 kuleta 100 kuleta katika nyumba ya Mungu. Fungu la 10 inatolewa kwa kila sehemu ambao unapokea, na kwa sehemu ya 10 unapeana. Na Mungu anasema ni ako na uwezo wa kusababisha baraka zije katika maisha yako. Amen. Haleluya. Kwa hivyo ni maombi yangu Mungu atakuwezesha usisahau ya kwamba unastahili kuchochea utochelezaji katika maisha yako. Kwa hivyo nataka niombe na wewe ambao uko hapa umesema kwamba nahitaji Bwana hii neema ya kutoa mafungu bila kusitasita, niwe na tabia ya kutoa mafungu. Nafikiri hiyo ndio lugha nzuri, niwe na tabia ya kutoa mafungu na nisimamie. Watu wa zamani walikuwa na karakta kwa sababu ya kusimamia maagizio, wanakuwa waaminifu throughout, wanasimama na ile agizio la Bwana na ile ambayo wamekusudia katika mioyo yao. Nataka tuombe pamoja. Wewe ambao umesema nataka hiyo neema, nyosha tu mkono wako mahali ulipo nikakuombee. Nyosha tu mkono wako, siogope chochote, ni wewe tu, maamuzi yako ni wewe. Bwana akusaidie. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante kwa hili neno ambao tumeshiriki mchana wa leo. Nilisema kwamba kila neno lako halitatoka bure. Uko na njia ambazo Bwana nataka kutimiza katika maisha yetu. Ninakushukuru kwa wengi hawa ambao wamenyosha mikono yao mchana huu wa leo, si kwa sababu ya jambo lingine, kwa sababu wamesikia neno lako na sasa wako na jibu ya neno lako, ya kwamba wanatamani kabisa wakashiriki katika neema ya kutoa, wakawe ni wa kutoa. Paulo alisema ya kwamba ni ibada ya kutoa na kupokea, ni huduma ya kutoa na kupokea. Wakawe ni watoaji na wakawe ni wapokeaji. Mungu wetu na Baba yetu, maana mahali palipo na kutoa pako na kupokea. Ulitoa mwanao wa pekee Yesu Kristo akaje kuteseka na kufa kwa ajili yetu, ili ukapate Bwana wengi, na umepata wengi katika ulimwengu, watoto ambao wamekombolewa na damu ya Yesu iliyomwagika, kwa sababu mahali palipo na kutoa papo na kupokea. Ninawaombea ukawape hiyo neema, wasisahau ili neno likawe ni kumbukumbu ndani ya mioyo yao, wakilala, wakiamka, wakipokea, wakakumbuke kuna sehemu ya kumi ya uaminifu, ya uaminifu. Mungu wetu na Baba yetu wa uaminifu, si kwamba wanasaidia mtu, si kwamba anasaidia kanisa, ni ya uaminifu, na wakatimize ile sehemu yako juu ya maisha yao, wakawe na wingi wa kila jambo. Tumetaja kwamba tunahitaji matajiri hapa katika kanisa hili, wote wakawe ni matajiri, wakipungua zaidi 80% wakawe wameinuliwa kabisa, wametajirishwa na wewe kwa sababu ya kusudi lako na lengo lako ambao umeliweka kwa ajili ya kanisa hili ambao umelichagua, umeliteua, Mungu wetu na Baba yetu, kwa ajili ya kusudi lako. Mungu wa rehema na neema, ninasema ni asante kwa sababu ninajua ya kwamba utaenda kulitimiza neno lako mchana huu wa leo ambao tumeshiriki. Pokea sifa ni zako na utukufu na heshima milele na milele. Ninaombea pia wale ambao wamekuja katika nyumba yako wakiwa na mahitaji mbalimbali, wengine ni wagonjwa. Bwana, ninaomba ile neema umeachilia katika kanisa hili kaleta uponyaji juu ya maisha yao, juu ya familia zao. Mungu wetu na Baba yetu, mashida yote ya kikazi, wengine hawana kazi na wanatamani kuwa waaminifu kabisa kwa kutoa fungu la kumi. Bwana, ninawaombea pia ukawajaze kila neema, wakawe na hiyo kibali kutoka kwako, ni Mungu wetu na Baba yetu. Japokuwa kutoa fungu la kumi haimaanishi ni lazima uwe na kazi, ni mapato unayapata na kuwa mwaminifu kwa hiyo kidogo unapata, na hapo ndipo ambapo Bwana unatambulikana katika maagizio la Mungu ya kwamba umetimiza. Ninawabarikisha wote, neema yako ikawatoshe, amani yako na ulinzi wako kawe juu ya maisha yao, kabariki kazi ya mikono yao. Hata tunapoendelea na mafundisho, tunaomba Bwana ukazina kutuinua kiwango kimoja hadi kingine kwa sifa na utukufu wa jina lako Jehova. Tukuka milele na milele, inuliwa milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Amen, amen. Basi Bwana awabariki kabisa. Tumefika hapo, neema ya Mungu iwatoshe. Amen. Neema ya Mungu iwatoshe. Hiyo ndio mafundisho.